Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, nimezipata habari mbaya kidogo kutoka kwa Wema Isaac Sepetu. Of course, mi napendaga kumuita Tanzanian sweetheart kwa sababu amejaliwa kuwa na hicho kipawa na Watanzania wengi wanampenda Wema kulingana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na nyota yake. Yaani unapozungumzia kwa mfano Miss Bibi akizungumzia kuhusiana na Wema Isaac Sepetu ukamsema vibaya tu basi da unaweza ukajikuta ofisi haiendi, kazi hazifanyiki kwa amani. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejaliwa kuwa na nyota zao, lakini pia amekuwa ni mrembo ambaye kiukweli ametokea kuinfluence mambo mengi sana kwa Watanzania. Leo habari ambayo nimeipokea asubuhi ya leo ikiwa ni mapema kabisa kwa majira ya Tanzania ama hata Afrika Mashariki yote, ni namna ambavyo Wema Isaac Sepetu amefanya kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Wema Sepetu ameendelea kufanya Watanzania waingiwe na huzuni kwa sababu kila inapoitwa leo amekuwa akililia watoto, yani kila inapoitwa leo amekuwa akitamani Mwenyezi Mungu amjalie angalau basi awe na hata mtoto hata mmoja basi, ama wengi kama Mwenyezi Mungu akibariki akawa nao wengi, lakini at least awe na mtoto yeyote yule ambaye atampatia amani. Ameweza kuposti picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapa, picha ambayo inakaonesha katoto kakike kazuri kweli kweli. Na Wema Isaac Sepetu, kitendo tu cha kuweza kuiposti hii picha basi ni ishara tosha ya kwamba amewaza sana kabla kuiposti, akafikiria sana kabla kufanya lolote, lakini akawa amezidiwa na kuamua tu kuiweka kwenye akaunti yake mama zaidi hii ya Instagram. Wema amesema kwamba oh my ovaries, kitu ambacho kimefanya watu wengi waweze kujiuliza kwa nini Wema anasema hivi, anakuwa kama anamkufuru Mungu wakati aweza kajua, kwa sababu hata Sara alizaa uzeeni, eh? We know that Sara aliweza kupata ujauzito umri ukiwa umeenda sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo tunafahamu ya kwamba Mungu anapoamua kukujalia jambo bwana, hakwambiagi eti nenda kapate, anakupa jambo kwa wakati. Na kuna time nyingine maybe anaweza kawa analalamika sana, kumbe Mwenyezi Mungu amemwandalia mapacha wanne, kitu ambacho kinaweza ikamletea pia baraka kubwa na furaha ya kupitiliza. Wema alipoweza kuandika huo ujumbe ambao unasomeka hivi: oh my ovaries, akaachia na alama tatu za love, kisha akasema good morning lovers, akaachia alama tatu za kulia, yani za kuangua kilio. Basi unaambiwa watu wengi wameweza kuja kwenye account mama zaidi ya Wema Sepetu na kuweza kumwambia Wema, Allah atakupa bebi yake kwa muda sahihi autakao. Hii ilikuwa ni moja kati ya comment kutoka kwa mrembo wangu Ashrat, lakini pia Sua akamwambia my love, usije ukafikia hatua ya kulalamika sana, kwa sababu Mungu hugawa kwa wakati. Lakini hapa ni naye Salome Sekela, mrembo wangu, naye amekuja kwenye hii account ya Wema akamwambia three twins I wish at once mom. Unaweza ukaona kila ambacho alikuwa anakimaanisha ya kwamba nina wish upate mapacha watatu ndani ya muda mmoja. Kila ambacho nilikwambia has been before, nikasema Mwenyezi Mungu huwaga hachelewi, tunafahamu hivyo, na Mwenyezi Mungu pia huwaga hatoi kitu kwa wakati usio sahihi. Wema analalamika sana kwa kutokuwa na mtoto, lakini wale ambao ni Wema's meme wanazidi kumwombea. Kwa mfano Dukalina anakwambia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, wala usiwaze na usiwe na wasiwasi, Wema ake utapata watoto wazuri na wenye afya tele. IJ.
Unaweza kuona watu wengi wanamfariji sana Wema Isaac Sepetu, lakini yeye anakuambia oh my ovaries, na kulalamika na kuachia pia alama za kulialia. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinahudhunisha watu kama Miss Billion na wengine, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanya watu wengine pia waumie, lakini nadhani pia yeye anaumia zaidi kuliko hata hao wanaompenda. Wewe ungepata airtime ya kukaa na Wema Isaac Sepetu, ungemshauri nini kuhusiana na hii hali ambayo yuko anaipitia right now? Hebu sema nami kwa njia ya comment, na mimi nitahakikisha kwamba ninasoma kila ambacho umenitumia, lakini pia hakuna update nyingine ambayo itakupita mara baada ya hii habari. This is has_billion and this is HB Media, of course, kwa udhamini wa watu wengine wote ambao ni ndani ya HB Media, lakini wewe pia ambao umekuwa ukitusikiliza. Asante, and we just do this. Twende tukafanye hivi. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.